Ifahamu historia ya jiji la Dar es Salaam. Imeandaliwa kutoka mtandaoni, msomaji ni Raston Kalonda. Jiji la Dar es Salaam lilianza kama kijiji kidogo cha wavuvi kilichojulikana kama Mzizima. Kijiji hiki kilianzishwa na Wabalawa ambao walichanganyika na Wazaramo kuelekea kwenye maeneo ya bara la Afrika Mashariki na ambazo zilijulikana kama caravan routes. Ujenzi wa makao ya sultani pamoja na bandari ulianza rasmi mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Ujenzi huo ulikamilika mwaka 1866 na Sultan Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam mwaka huo. Mara baada ya Sultan Majid bin Said kuhamia Dar es Salaam, mji huo ulianza kupanuka na uchumi wake kukua kwa kasi kubwa, japo kwa kipindi kifupi ambapo Sultan Majid bin Said alifariki mwaka 1870. Kifo cha sultani huyo kilisababisha kudidimia kwa maendeleo ya mji wa Dar es Salaam. Hali hiyo ilianza tena kubadilika mwaka 1884 kufuatia kuanzishwa kwa koloni la Ujerumani la Afrika Mashariki. Mwaka 1891 serikali ya kikoloni ya Kijerumani iliamua kuhamisha makao makuu ya utawala wake katika Afrika Mashariki kutoka Bagamoyo na kuyaweka Dar es Salaam. Hata hivyo, baada ya Wajerumani kushindwa na Uingereza katika vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1916, mji wa Dar es Salaam uliendelea kuwa makao makuu ya utawala wa koloni la Uingereza nchini Tanganyika hadi ilipojipatia uhuru wake mwaka 1961. Dar es Salaam iliendelea kuwa makao makuu ya Tanganyika huru na hatimaye kuwa makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi mwaka 1972 wakati serikali ilipoamua kuhamishia makao yake makuu mjini Dodoma. Jiji la Dar es Salaam liliendelea kubaki kuwa maarufu kwa kuwa jiji kuu na kitovu cha kibiashara nchini Tanzania. Mji wa Dar es Salaam ulitangazwa kuwa mji wenye serikali yake ya mitaa mwaka 1920. Hadhi ya mji wa Dar es Salaam ilipandishwa kuwa ya manispaa mwaka 1949 na baadaye kutunukiwa hadhi ya jiji na Malkia wa Himaya ya Uingereza tarehe 10 Disemba 1961 mara baada ya Tanganyika kupata uhuru wake. Kuanzia kipindi hicho, jiji la Dar es Salaam lilikuwa likiongozwa na halmashauri ya jiji hadi mwaka 1972, wakati ambapo serikali ilivunja serikali zote za mitaa nchini ili kuelekeza mfumo wa madaraka mikoani. Mamlaka za miji zilirejeshewa madaraka mwaka 1978 ambapo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilianza kufanya kazi tena. Kabla ya ukoloni walitawala machifu na wazee wa mila. Wakati wa utawala wa Jerumani 1884 hadi 1917, utawala wa kikoloni ulikuwa wa moja kwa moja zaidi maeneo ya mjini. Katika kipindi cha utawala wa Waingereza 1917 hadi 1961, katika mwaka 1924 kulikuwa na utawala wa kikabila. Sheria ya serikali za mitaa zilianza mwaka 1953 na sheria ya miji mwaka 1946. Baada ya mwaka 1961 uliondolewa utawala wa machifu na kuanza mfumo wa pamoja wa serikali za mitaa. Mwaka 1972 serikali ya mitaa ziliondolewa na kuanza utawala wa mjini, na mwaka 1982 sheria ya serikali za mitaa zilirejeshwa tena. Mwaka 1984 ulirejeshwa mfumo wa serikali za mitaa na kudumu hadi mwaka 1995. Mpango wa uboreshaji wa serikali za mitaa kuzifanya ziwe na uwezo wa utendaji, uwazi na uwajibikaji Ulianzishwa mwaka 1996 uliojulikana kama Local Government Reform Program. Mkoa wa Dar es Salaam wenye eneo na kilomita za mraba 1800 ulianzishwa kutoka mkoa wa Pwani mwaka 1973 ukiwa na wilaya tatu za Ilala, Kinondoni na Temeke. Mamlaka za serikali za mitaa za mkoa wa Dar es Salaam zilizopo sasa zilianzishwa mwaka 2000 baada ya kuvunjwa kwa tume ya jiji iliyokuwepo kufuatia kuvunjwa kwa serikali za mitaa mwaka 1996 kulikoendelea hadi mwishoni mwa mwaka 1999. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare chaneli yetu ya KASACO TV. Imeandaliwa kutoka mtandaoni. Msomaji ni Raston Kalonda.